Karibuni sana kwenye series zetu za biashara. Tunajadiliana vitu mbalimbali kulingana na biashara na kuona jinsi gani tusaidiana kuweza kukuza biashara zetu popote pale ambako ulipo. Ukihitaji madarasa pia tunayo, karibu sana tuweze kujifunza kwa pamoja. Leo tumetamani kuzungumzia mambo ya msingi katika kujenga na kukuza biashara yako. Biashara ipo kwa ajili ya kukua, lakini mambo gani ya msingi ambayo tunatakiwa kuwa nayo? Mambo gani ya msingi ambayo tunatakiwa kuyajua ili biashara yetu iweze kukua? Watu wengi tuna changamoto katika biashara zetu kwa sababu pengine hatuna taarifa au maarifa ya kutosha ya mambo gani ya msingi tunahitaji kuyajua ili tuweze kuzikuza biashara zetu. Sasa yako mambo kadhaa na tutajadili kwa pamoja na kuona jinsi gani yatatufikisha kwenye kukuza biashara tunazozihitaji. Jambo la msingi la kwanza ambalo ni vizuri tukijifunza leo ni swala zima la kujifunza na kupata uzoefu wa kibiashara. Biashara inahitaji kujifunza, lakini zaidi biashara inahitaji uzoefu. Sasa watu wengi tunaishia kwenye biashara wakati elimu yetu ya biashara inakuwa ni ndogo. Hakikisha unajifunza juu ya biashara unaotamani kufanya. Uijue kwa kina, uijue ndani na nje, ujue changamoto zake, ujue masoko yake, uwajue wateja na tabia zao, ujue kiwango cha mtaji utakachohitaji. Lakini pia utakapokuwa ukifanya, hakikisha unapata uzoefu zaidi. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kabisa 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 ukapambana na kuhakikisha kabisa kwamba unaifikia biashara yako katika msingi ulio bora. Lakini pia yawezekana ukaukuza msingi wa biashara yako na kufanya biashara vizuri zaidi. Sasa watu wengi tunakuwa hatuhitaji wala hatuko tayari kujifunza juu ya biashara zetu zinataka nini, mambo gani tuyafanye, wateja wanataka nini. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kabisa kwamba ukapata kujua wateja gani na tabia zao, uwapelekee biashara gani katika muktadha gani. Sasa kupata uzoefu pia kunatokana na kwa kiasi gani umeifanya hiyo biashara. Watu wengi tunapoanza biashara huwa inafika hatua tunakwama, tukiona biashara imeshinda tunaacha, alafu tunahamia biashara nyingine. Unapoacha na kuhamia kwenye biashara nyingine, maana yake umetoka kwenye biashara ulikuwa unaitaka. Kwa hiyo haujajifunza vya kutosha. Alafu unakwenda kwenye biashara nyingine. Wakati unaanza kupata uzoefu na kujifunza pia inaona kama imekushinda, unatoka unaenda kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba utakuwa unayumba na kufanya biashara nyingi. Ila ukiwekeza kwenye biashara moja kwanza mpaka pale itakapokuwa, ni rahisi kabisa kwamba kuwa umeielewa kwa kina, umefahamu kwa undani na uko tayari kuweza kufanikiwa kutokana na hiyo biashara. Na ni rahisi mwisho wa siku utakapofanikiwa kuweza kuanza kuingia kwenye biashara nyingine au kutumia biashara hiyo hiyo kwa kuikuza zaidi. Sasa changamoto ni kwamba hatuwekezi sana kwenye kuifahamu biashara na hatujikiti sana kwenye kukubali kupambana na kuumia, kupata hasara zaidi ya mara moja ili kuweza kujifunza zaidi. Kwa matokeo yake tunakosa ule uzoefu wa kibiashara ambao pia ni chachu ya sisi kuweza kuamua kusimama kwenye biashara. Biashara ni ngumu, lakini pia na sisi lazima tuwe wagumu ili kuweza kuikabili biashara. Tujifunze kutoka kwenye biashara, lakini zaidi tuwe tayari kabisa kutumia uzoefu ambao tunao kwenye biashara ili tuweze kufanya biashara kuwa rahisi. Lakini zaidi tuweze kuhudhuria kwenye makongamano mbalimbali, tuweze kukaa na watu ambao tukae na wataalamu wa biashara. Tujifunze kwa kusoma vitabu mbalimbali vya kibiashara. Tuwaone watu ambao wanaweza kutusaidia katika kuhakikisha kabisa kwamba tunaifahamu biashara tunayoifanya na tuwe tayari kuivumilia. Kwa kufanya hivyo ni rahisi sana kufanikiwa kwenye biashara zetu. Lakini pia kuna changamoto nyingine, swala zima la miundombinu. Watu wengi kwenye biashara tunajikuta tunafanya biashara pasipo kuangalia jinsi gani ambavyo tumetengeneza miundombinu sahihi ambayo inaweza kusaidia kuweza kuzikuza biashara zetu. Napozungumzia miundombinu sahihi ni kuanzia aina ya wateja ambao tunatakiwa kuwa nao, rasilimali ambazo tunazo, watu ambao tunao karibu yetu, fedha ambazo tunatakiwa kuwa nazo kwa ajili ya mtaji, maarifa na taarifa ambazo tunazo, lakini pia uwezo wa kujua jinsi gani ambavyo biashara au bidhaa itatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, taarifa za kutosha za masoko. Vitu vyote lazima viwe ni sehemu ya maandalizi kabla na pengine wakati wa kuifanya biashara. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya biashara, hakikisha kabisa kwamba unajua biashara imeundwa na vitu gani, Mambo gani uyafanye ili uweze kuikuza biashara yako. Kwa hiyo uvumilivu wa kupambana na biashara yako katika hali zote itawezekana tu pale ambako tayari umekwisha andaa rasilimali unazozihitaji, tayari umekwisha andaa watu ambao unajua utawahitaji, tayari umekwisha andaa wateja ulionao, tayari unafahamu soko ambalo unahitaji kulifanyia biashara, lakini pia unafanya kitu ambacho unakijua na unakipenda. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kuweza kujua utaratibu mzima wa ufanyaji wa hiyo biashara, msingi mzima wa kufanya hiyo biashara. Na uelewa wa hiyo biashara pia ni sehemu ya miundombinu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Lakini ukiingia kwenye biashara bila kujua biashara hiyo imeundwa na vitu gani, inahitaji vitu gani ili uweze kuifanya, itakuwa vigumu kwako kuweza kuifanya vizuri. Lakini ukiwa na taarifa na maarifa ya kutosha ya vitu ambavyo vinaijenga biashara hiyo, itakuwa rahisi sana kuweza kuifanya na kuikuza. Sasa hilo ni jambo ambalo natamani tujifunze kwa pamoja, tulifanyie kazi na kwa pamoja tuone jinsi gani ambavyo unaweza ukabadilisha biashara yako. Lakini pia kuna swala lingine la kuangalia. Ziko baadhi ya biashara zinahitaji mwenza au mshirika, mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufanya biashara, is a business partner. Watu wengi tunapata changamoto sana kwenye biashara zetu pale ambako tunashindwa kujua washirika gani wa biashara ambao tunatakiwa tuwe nao. Mimi nataka kufanya biashara hii, lakini nani wa kuweza kunisaidia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba biashara tunaifanya pamoja. Kwa mara nyingi tunachagua marafiki, ndugu na jamaa au watu ambao tunawafahamu bila kuangalia uwezo walionao kwenye biashara hiyo. Lakini pia bila kuangalia nafasi ambao wao wanaweza wakaitumia kuweza kuikuza hiyo biashara, kwa maana ya uwezo walionao kwa maana ya uelewa, lakini uwezo walionao kwa maana ya pesa, uwezo walionao kwa maana ya network, mtandao walionao, uwezo walionao kwa maana ya jinsi gani ambao wao wanaweza wakaathiri biashara yetu pengine kwa kuongeza zaidi thamani. Sasa vitu vyote vile huwa hatuviangalii. Kwa unampenda tu mshikaji, unaamua unamchukua, afu anakuwa business partner wako. Lakini kikubwa ambacho business partner lazima awe nacho, mshirika wako wa biashara lazima awe na mtazamo na muono kama wa kwako. Mara nyingi tunakuwa na washirika wa biashara ambao tunapishana nao maono. Matokeo yake biashara zinakuwa ngumu. Kwa mafanikio yako pia lazima yaendane na kuangalia mshirika wa biashara, kama biashara hiyo inahitaji mshirika. Lakini pia kama ni biashara ndogo ambayo bado inakuwa haijafikia kwenye kiwango kikubwa cha kuhitaji mshirika, fanya mwenyewe, pambana mwenyewe mpaka pale ambako itafika hatua utaamini kwamba inahitaji mshirika. Ikifika kwenye hatua ya kuhitaji mshirika, kaa chini, kuwa makini sana katika kuchagua mtu ambaye utamwamini kwa uwezo wake na atakuwa tayari kuweza kulisukuma gurudumu la biashara yako au biashara yenu ninyi kama washirika kuweza kwenda mbele zaidi. Lakini usipofanya hilo, itakuwa ni vigumu sana kuweza kuyafikia malengo yako ya kibiashara. Lakini biashara pia ina changamoto zake. Kwa swala lingine ambalo ni la kuangalia ni jinsi gani ambavyo umekuwa tayari kuzikabili na kuzikubali changamoto zitakazojitokeza, na wewe kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kabisa kwamba unapambana kuweza kuzikabili changamoto hizo. Watu wengi tunatamani kufanya biashara lakini hatuifahamu dhoruba ya biashara. Na hata kama tukifahamu dhoruba ya biashara, huwa tunaingia kwa nguvu sana ya kutaka kufanya ile biashara. Baadaye tukikutana na ngumi nyingi za uso tunasita. Tunaanza kuwa waoga wa kuzikabili changamoto. Biashara ina changamoto zake nyingi. Kikubwa ambacho kinatakiwa ni kuhakikisha kabisa kwamba unazikabili changamoto za kibiashara bila kujali hali utakayokuwa nayo. Lakini kama unaifahamu, una taarifa nayo, una maarifa nayo, umechagua partner mzuri, ni rahisi kabisa kuweza kuzifanya changamoto zako ziweze kuwa na uwezekano, ziweze kuwa njema, ziweze kufanikiwa. Lakini kama yote hayo sio sehemu ya uwekezaji wako mwanzoni, changamoto zitakupiga na zitakuumiza na biashara yako itakuwa ngumu na itakushinda. Kwa hiyo cha kwanza ambacho natakiwa kuwa nacho ni kuwekeza kwenye changamoto ambazo zitakuwepo, lakini pia kuwa tayari kupambana na kuhakikisha kabisa kwamba tunaweza kuzishinda changamoto tulizo nazo. Haijalishi muda ambao changamoto zitakuwa zitatupiga, haijalishi. Kikubwa ambacho tunakitaka ni kuendelea kupambana bila kukata tamaa na kuhakikisha kabisa kwamba tunazishinda changamoto kwa mbinu zote ambazo tunazifahamu ili kuweza kuyafikia malengo. Lakini biashara pia inawaangalia wateja. So mbinu nyingine ambayo inaweza kutusababisha tukakua vizuri na tukakaa kwenye biashara kwa muda mrefu ni kuwatafuta wateja.
Mara nyingi watu wengi huwa tunatamani wateja watutafute, kwamba umeshaweka duka lako pale, alafu unakaa unasubiri wateja waje ili uweze kuwauzia. Kuna mbinu mbalimbali ambazo unatakiwa uzitumie za kuwatafuta wateja na kuwafanya wateja waweze kuvutiwa na biashara yako. Sasa moja ya mbinu kubwa ambayo unatakiwa kuwa nayo kuweza kuwavutia wateja ni kuhakikisha kabisa kwamba unawajali na kuwasikiliza. Mteja atakapokuja kwa mara ya kwanza awe balozi wa mteja mwingine. Ukishaharibu kwa mteja wa kwanza, una uhakika wa kuwa umeharibu kwa wateja wengi ambao wangekuja kupitia kwake. Kwa kila mteja anayekuja hakikisha unamjali. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili, kuwajali wateja pia kwenye huduma ambayo tunaitoa na bidhaa ambayo tunaikabidhi kwao. Ina ubora unaostahiki. Tunatoa bidhaa bora ambayo hata wewe mwenyewe ukiambiwa uitumie utakuwa tayari kutumia, au unatoa bidhaa tu kwa sababu lengo lako ni kupata pesa bila kujali mteja atajisikiaje. Wekeza kwenye kutoa huduma au bidhaa ambayo hata wewe ukiambiwa uitumie utaona faida yake. Bidhaa ikiwa bora pia ni rahisi kuweza kumfanya mteja aje na amwambie mwingine aweze kuja. Sasa kutokana na kuwajali pia watatuongezea wateja wengine. Lakini pia kuwatafuta wateja kunaendana na jinsi ambavyo wewe umejiweka katika matangazo yako. Biashara ni matangazo. Watafute wateja kwa kuhakikisha kabisa kwamba unajitangaza zaidi ili kuweza kuona jinsi gani wateja watakufuata. Tumia vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Tumia mitandao ya kijamii, tumia taasisi mbalimbali za matangazo, tumia radio, tumia magazeti kulingana na jinsi ambavyo biashara yako inataka, kwa kuhakikisha kabisa kwamba unaendelea kujitangaza na waweza kuwafikia wateja wengi zaidi. Utakapowavutia wateja wengi zaidi kutokana na kujitangaza au kuwapa huduma nzuri, wateja wengi wataweza kupatikana. Kwa hiyo utakuwa umejitahidi sana kuwatafuta wateja wengi sana. Sasa wengi tunashindwa kwa sababu hatuwekezi sana katika kuwatafuta wateja tunaowahitaji. Matokeo yake tunaishi katika mazingira magumu na kulalamika, na biashara zetu zinazidi kuwa ngumu. Lakini biashara yoyote inahitaji teknolojia. Tumebadilika, tunaishi katika dunia ambayo uwekezaji mkubwa umekwenda kwenye teknolojia. Zamani tulipokuwa na teknolojia ndogo, pamoja na kwamba ilikuwa nafaa kwa wakati wake, kulikuwa kuna aina ya biashara na jinsi ambavyo tulifanya biashara kuweza kuhakikisha kabisa kwamba tunawapata wateja wetu. Lakini biashara imebadilika. Je, na sisi tuko tayari kubadilika na biashara? Tunakumbuka zamani tulikuwa tuna hiyo kitu wanaita analog, ambako mfumo wa kiteknolojia haukuwa mkubwa sana. Leo tumekwenda kwenye mfumo wa kiteknolojia ambao umekuwa mkubwa sana, digital platforms. Kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikaitangaza, zinaweza kuikuza biashara yako. Wekeza kwenye teknolojia, wekeza kwenye applications. Tunaona watu wengi sasa hivi wanajitangaza na huduma wanazifanya kwenye different applications. Kwa kufanya hivyo, watu wengi utawapata, kwa sababu pia watu wengi tumetoka kwenye ile mainstream media, tumekwenda kwenye social media. Tumekwenda kwenye mfumo ambao inatulazimu kabisa kuweza kuiona biashara kwenye teknolojia. Lakini teknolojia sio kwenye matangazo peke yake. Pia teknolojia inaweza kuwa kwenye mifumo ambayo tunaitumia kwenye kufanya na kuendesha biashara zetu. Una ofisi kubwa, unatumia mifumo gani kuweza kuilinda biashara yako? Unatumia mifumo gani kuweza kuitangaza na kuitengeneza biashara yako? Unatumia mifumo gani kuweza kuipata faida, kutengeneza faida kutoka kwenye mifumo yako kwa maana ya transactions ambazo unazifanya? Unatumia mifumo gani kwa maana ya kualign na different partners ambao kwenye industry? Matumizi ya simu kwa mfano. Zamani tulikuwa tuna simu za kuzungusha tu. Leo watu tuna simu za mkononi kila wakati. Tuna mifumo mbalimbali ambayo inatumika kwenye simu. Je, kwenye ofisi yako unafanyaje kuweza kuwatunza na kuwajali wateja, lakini pia na zaidi na wafanyakazi wenzako pengine kama unayo. Kiteknolojia, unaitumiaje teknolojia katika mambo mbalimbali ambayo unayafanya, katika kuiuza, katika kuinadi na katika kuifikisha biashara yako kwa wateja wako? Ni mambo ambayo yanahitajika kuangalia. Leo hii watu wengi wanafanya matangazo mbalimbali zaidi kwa kufanya interviews na watu ambao wanafanya hizo platforms, wanafanya hizo kazi. Jihusishe na watu wengi ambao wanafanya vitu zaidi, ambao wako tayari kusaidia kwenye kuitangaza biashara yako. Lakini pia jihusishe na watu wengi ambao wapo kwenye upande wa teknolojia. Kwa kufanya hivyo, ni wazi na dhahiri kabisa biashara yako inaweza ikakua zaidi na unaweza ukafanya biashara katika mazingira makubwa sana, sambamba na kuhakikisha kabisa kwamba watu wote unaokuwa nao ni sehemu kubwa ya mchango mkubwa wa biashara yako na maendeleo ya biashara yako. Tuendelee kujifunza pamoja na tuhakikishe kabisa kwamba tunabadilishana mawazo.
Ukihitaji huduma zaidi, tupo na tuko tayari kukuhudumia kwenye masuala ya kibiashara, na kwa pamoja tuone jinsi gani unaweza kufikia hatua zetu. Karibu sana kwenye siri zetu za biashara. Asanteni sana.